Ulisema wewe ndio ulisema unaitwa nani? Wewe ndio ulisema unaitwa nani? Ambia jirani yako, hiyo ni tabia mbaya sana. Unastahili kwenda jikoni na kusaidia kupika, kusaidia kuosha vyombo, kusaidia huyo mama ama hiyo jamii kushughulikia wageni. Sijasikia amen hapo. Haleluya. Tusiwe tu watu wa kupenda kutumikiwa, wacha tuwe watumishi. Unapata wageni wamealikwa na mtu ameenda kujiweka hapo na kiti, anakaa hapo kwa hiyo meza na hajaalikwa hapo, na yeye ni Mkristo. Unastahili kwenda mahali ambapo unastahili, ambapo umeambiwa ukae, si kujisukuma kwa wageni. Unastahili kuwa mtumishi. Ambia jirani yako, mimi ni mtumishi wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ama mpendwa ana msiba, eh? Hekima ya Yesu na mafundisho ya Yesu inatuambia kwamba tubebeane mizigo, sio kuongeza mzigo kwa wengine. Watu waseme amen. Watu wanajiita Wakristo, wanafika pale wanaambia dada, pole sana dada, pole sana ndugu, Mungu atatenda miujiza hapa. Mungu atafanya, ataleta chakula, ataleta chakula, atawasaidia. Na hakuna kitu wamepeleka pale, hata kitu moja hawajapeleka. Alafu wamekaa chini wakule hiyo chakula yenye iko pale, wanakula hiyo chakula, wanakunywa, wanaenda. Halo, na hakuna kitu wamepeleka huko. Hiyo sio Ukristo. Halo, halo, Bwana asifiwe. Wanaenda kukaa kama wageni kwanza, watumikiwe. Nani anatumika? Tunastahili kwenda kuuliza dada wetu ama ndugu yetu, ni kitu gani tunaweza fanya tukusaidie hii shida uko nayo iwe rahisi. Haleluya. What can we do to help? Wamama waende jikoni wasaidie kazi, wazee pia pale wakae chini waone ni kitu gani wanaweza fanya kusaidia hiyo jamii ya mpendwa ambaye anakuja hapa kanisani amepata shida, anaweza saidiwa namna gani kulingana na commitment yake kanisani kwa mwili. Mtu aseme amen. Lakini wengine badala ya kupunguza mzigo wanaongeza mzigo kwa wengine. Kama kuna mzee mwingine mahali fulani, si hapa, huko Chepalungu South, kulikuwa na matanga mahali, akasema, akaambia kijana yake, sasa wewe kwa mzee Sungura Chepalungu kuna matanga. Sasa wewe ujue tu kwamba lifetime iko huko, chakula ni huko, sapa ukitoka shule unapitia huko pia unakula huko nyumbani, na hakuna kitu alipeleka huko. Hiyo ni hasara. Ambia jirani yako, hiyo ni hasara. Tunastahili kusaidiana, kutumikiana. Bwana asifiwe sana. Wakenya wengine ni watu wa ajabu. Namaliza. Gari limepata ajali barabarani, badala ya watu kupeleka watu hospitali, wanaenda kutafuta pesa kwa mfuko ya watu na kuiba vitu vya watu wenye wamekufa wenye wamepata ajali. Hiyo ni kujiletea laana, na hiyo sio utumishi. Tunastahili kuwa watu wa kutumikia, Sio kutaka tu kutumikiwa. Ah, Bwana asifiwe sana. Tunastahili kuwa mwili wa Kristo ambao kweli watu wakiona wanavutiwa kuja kwa mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Viungo vingi kwa mwili wa Kristo, kila kiungo kinastahili kufanya kazi yake. Unastahili kufanya kazi yako bila kushurutishwa, bila kusukumwa, bila kulazimishwa. Mkono haulazimishwi kufanya kazi yake, mguu haulazimishwi kufanya kazi yake. Hakuna kiungo kinacholazimishwa kufanya kazi yake. Kila kiungo kinafanya kazi yake bila kulazimishwa. Mtu aseme amen. Mbona tukwambie kila mara unastahili kuwa unaimba? Mbona? Mbona tukwambie kila mara unastahili kufanya kazi ambayo unafanya? Why? It means either wewe sio mmoja kwa mwili wa Kristo ama you are in the wrong place. Hello? Lakini kama wewe kweli uko kwa mwili wa Kristo na uko katika nafasi yako kamili, hautashurutishwa kufanya kitu fulani. Tusimame tuombe. Singependa kufunga ibada hii kabla sijakupa nafasi ya kumkaribisha Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Popote unaposikiza, kama hujampokea Yesu kama Mwokozi, ningependa kukuombea uje kwa Yesu. Sema tu ombi hili, sema: Bwana Yesu, natambua wewe ni Mwokozi, ulikufa na ukafufuka, na leo wewe ni Mwokozi wa maisha yangu. Nifanye kiumbe kipya katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen. Popote pale ulipo na umeomba ombi hili, unaweza ingia kanisani, ufundishwe neno, uimarike katika imani ya Kristo. Na wale wapendwa ambao mnaambatana nasi katika mtandao, Mungu akubariki. Kama una shida akutatulie. Kazi yote ya shetani imeharibiwa kwa maisha yako, umefunguliwa. Kama ni mgonjwa, shida zako Yesu atabeba. Unawekwa huru sasa hivi katika jina la Yesu. Amen. Unaweza ambatana nasi tena Jumapili ijayo kwa ibada kama hii. Na Bwana akubariki sana.